Amen. Baba ni wewe, umeinuliwa Bwana zaidi ya falme zote. Iwapo sijakosea, natumai nimesikia vizuri wimbo huu, wimbo mtamu, ala tamu kabisa kutoka kwake Martin Khey. Niliwaahidi ya kwamba leo studioni tutakuwa naye Martin Khey ambaye ndiye mwimbaji wetu wa siku, na kwa neema ya Mungu Martin Khey ako ndani ya nyumba. Karibu sana ndugu yangu Martin.
Asante, asante.
Amen. Tunafurahi kuwa na wewe. Hii ndio Sop TV. Karibu sana.
Okay, pia mimi nafurahi kufika na kukujua pia.
Amen. Karibu sana kwa The Sop TV.
Asante.
Amen. Naweza salimia tu mtazamaji kidogo pale nyumbani akapata kumfahamu Martin ni nani.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Mimi naitwa Martin Khey. Nimetoka Majengo Kanamai, nakoishi saa hizi, lakini nyumbani ni Chonyi Mwarakaya.
Wow. Amen, amen. Natumai kwamba tumemsikia ndugu yetu huyu anaitwa Martin Khey na ni furaha kuwa na wewe.
Nafurahi pia kukuona wewe.
Asante kwa kukubali mwaliko.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Basi mpenzi mtazamaji, ndiyo rasmi tumeanza awamu hii ya kipengele ama kipengele hiki cha mwimbaji wa siku. Jioni ya leo tunatamani tusikie kutoka kwake Martin Khey. Kama vile nilivyotangulia kusema pale awali, kijana mdogo nilimuona tu kwa YouTube alivyojiintroduce, lakini leo nina neema ya kumuona hapa, na kwa sababu ni kijana mdogo, natumai kwamba atakuwa na mengi kwa ajili ya wewe kijana pale nyumbani, na pia mzazi, natumai kwamba hautapitwa na yule ambaye ni kijana mdogo pia zaidi ya umri wake, pia hatapitwa, ya kwamba jioni ya leo itakuwa jioni ya manufaa kwa maisha ya mtu. Na kwa sababu tumefika katika kipengele hiki cha mwimbaji wa siku, kidogo tu ndugu yetu hapa Martin Khey apate kuzungumza nasi pale, atueleze safari hii ya mziki.
Yes.
Unajua mara nyingi mtu hutokea tu na akaimba akajishtukizia, mimi naweza imba, akaenda studio. Lakini ni mara chache atachukua ile hatua kwa sababu ya ile mikakati ama mipangilio, maana procedure ya kwenda studio si rahisi tu, si kuamkia na kwenda.
Kabisa. Yeah.
Lakini kwanza huanza na sauti ama na wito. Ni wakati gani ulifahamu ya kwamba mimi nina wito na Mungu ananiita si tu kwa kuimba pengine kanisani katika praise and worship, lakini zaidi nahisi kwamba naweza nikafanya nyimbo zangu binafsi? When was that time, my brother? Take us back to when you began.
Okay, nakumbuka kipindi, labda nieleze nini mtazamaji, kipindi ambacho nimeokoka. Nimeokoka 2017, wakati ambapo nilikuwa class 8.
Okay.
Na baada ya kuokoka, Sunday iliyofuata tu, Sunday hiyo ya kwanza, nikajoin kwa kwaya. Na kujoin kwa kwaya nikaendelea hivyo, ilikuwa mwezi wa 8 hiyo time. Then mwaka ulipoisha, I mean, mwaka ulipoisha nikahamia Mtwapa kwa sababu ya masomo secondary that time. So nikiwa kule Mtwapa nikaendelea kwenda kanisani, bado naimba kwaya, praise and worship, nikajoin. And baada ni before niokoke nilikuwa nikipenda kusikiza redio. So ambapo nilikuwa ninapea kitu cha mambo ya uimbaji nilikuwa napenda sana. Hiyo ni time ambayo nilikuwa sijaokoka. So nilikuwa nasikiza nyimbo yoyote kwa sababu nilikuwa napenda muziki, nilikuwa napenda nyimbo. Nilikuwa nasikiza nyimbo yoyote kwa sababu nilikuwa sijaokoka.
Aha.
Lakini baada ya kuokoka sasa nikajoin choir. So ni time ambayo sasa nilikuwa kwa sababu ninaimba kwaya, ninasikia na ninaona na pia ninajua nyimbo za kwaya. So ambao sasa ni nyimbo za kanisa.
Za kanisa, yes.
So kuendelea vile, yani wakati naendelea nikachaguliwa mwalimu wa kwaya nikiwa kwa hiyo kanisa.
Aha.
Kufika shule sasa nikiwa form 1 2020, 2018, nikiwa form 1 nikachaguliwa pia kwa praise and worship.
Yes.
Shule inaitwa KPC Nyamtwapa. So nikiendelea kule ni kanisani nafunza kwaya, shule pia nafunza kwaya.
Yes.
So hiyo ikanisaidia kugain ama kujua zaidi kuhusu uimbaji. So kwa sababu nilikuwa napenda uimbaji, nilikuwa ninapenda kuandika nyimbo za watu. Nyimbo za watu ninaziandika, ninakuwa nazo kwa vitabu nyingi sana.
Okay.
So ninafanya zoezi na zile nyimbo za watu. Kwa sasa Kipindi naandika, naendelea kuandika zile nyimbo, ilifika time nikahisi kwamba pia mimi ninaweza.
Unaweza. Amen.
So ikawa sasa nikienda church ninapata the more, vile pastor anahubiri, ninapata ufunuo.
Amen.
Ufunuo. Kama nikikumbuka kuna some nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo nimeziandika wakati pastor akihubiri.
Aha.
So katika huo ufunuo ambao nilikuwa napata, ninaandika nyimbo kupitia, wakati mwingine niko kanisani, wakati mwingine niko kwa njia. So nikiwa kwa njia ninajirecord, nikifika nyumbani ninaandika.
Wow.
So that journey sasa nikawa sasa siku kadri siku zilikuwa zinaendelea, nikajipata sasa niko na baadhi ya nyimbo.
Amen.
So nilikuwa na, kabla niokoke nilikuwa already nishafikisha nyimbo 30 ambazo nilikuwa nimeziandika. Ukumbuke sasa hapo nilikuwa sasa nimefika kidato cha 4. Niko form 4, niko na nyimbo 30 lakini sijawahi zirekodi.
Aha.
Sasa shuleni sasa, kitu ambacho kilifanya nikarekodi, nikiwa shuleni nilipatana na watu, wanafunzi wenzangu ambao tayari walikuwa wamerekodi. Sasa nikasema kwa sababu hawa ni wenzangu, tuko same age na already washarekodi, pia mimi uwezekano wa kurekodi nitaweza.
Aha. Amen.
So katika harakati hizo nikiwa form 4, kumbuka 2021 nilikuwa CU chairman. Na katika ile CU chairman nilikuwa tunaalika wahubiri, wanakuja wanahubiri kwa CU. So mmoja wa wale ambao niliwaalika, sikujua kumbe alikuwa producer wale wahubiri.
Aha.
So baada ya kuhubiri nikamfuata, nikamweleza, maanake hiyo siku alikuja na baadhi ya waimbaji. So nikamweleza, nikamwambia pia mimi niko na huo mwito na niko na nyimbo ambazo nimeandika lakini sijawahi record. So akaniambia wewe mtafute Lali. Kuna kijana anaitwa Lali Papa, namtaja kwa sababu amekuwa msaada katika kunikuza pia na kunisaidia.
Amen. Amen.
Yeye alikuwa ametangulia kurekodi nyimbo kadhaa. So akanambia mfuate Lali, atakuelekeza kwa studio uje tufanye nyimbo, turekodi. So nikamfuata na nikamweleza, alafu wakanipeleka kwa studio. That time ndo nikaenda nikarekodi nyimbo moja.
Amen. Aha. Ipi hiyo?
So Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ndo nyimbo yangu ya kwanza.
Okay.
So pia namshukuru huyo pastor akanisaidia nikarekodi hiyo nyimbo for free, nyimbo ya kwanza for free.
Amen, amen.
So namshukuru sana, anaitwa Pastor Andrew.
Amen.
Yeah.
Hebu tuimbie kidogo hiyo Wewe ni Mungu tuisikie.
Okay. Wadumu milele yote, wewe ni Mungu, vizazi na vizazi vyote unatawala. Wadumu milele yote, wewe ni Mungu, vizazi na vizazi vyote unatawala.
Wow.
Umejivika utukufu, kisha umesababisha leo niimbe.
Amen. Amen. Wow.
Yes.
Bwana amejivika utukufu na amesababisha Martin Khey awe ndani ya The Sop TV jioni ya leo. Kwa kweli Mungu anadumu milele.
Amen, amen.
Natumai umemsikia pale. Martin, unasema ulikuwa umefikisha 30 songs.
Yes.
Jumbe tofauti.
Yeah.
Nyimbo umeandika mwenyewe na tunes unazikumbuka.
Yeah, nazikumbuka.
Your own original 30 songs ukiwa shule.
Yes. Yeah.
Wow, wewe ni mtu wa bidii. Mungu akubariki sana na akupeleke viwango vikubwa zaidi.
Amen.
Sasa naomba tu kuuliza, maana nasikia nimeshawishika sasa kusikia zaidi huu wimbo wa Wewe ni Mungu.
Amen.
Wimbo huu tunaupata wapi? Wa Wewe ni Mungu.
Wimbo uko YouTube, Boomplay, sikiza tu, unaweza set na Mdundo pia iko.
Hiyo Wewe ni Mungu iko katika hizo digital platform zote.
Yeah. Yeah, digital zote iko. Yeah.
Aha.
Na pia iko na video unaweza watch.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo basi bila kupoteza wakati, naomba niruhusiwe pale tutafutiwe wimbo ule ili kwamba tutakapokuwa tunarejea tuzungumzie zaidi wimbo huu.
Yes.
Manake kwa nini uwe wimbo wa kwanza?
Sawa sawa.
Nasikia wimbo wa kumwadhimisha na kumtukuza Bwana. Kwa hivyo title ya wimbo ni Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Yeah.
Na unasema iko ni video na iko katika YouTube.
Yes.
Maana tunataka tuitafute ili tuweze kuicheza hapa hapa studioni na tuweze kulibariki jina la Bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa hivyo umesema 2017 ukamwamini Bwana.
Yeah.
Ukaokoka 2017.
Yeah.
Aha, ulipookoka pale 2017, wengi vijana naamini ya kwamba hawakuokoka, haukuokoka na ndugu zako wote na marafiki.
Ni kweli.
What happened? Ni nini kilikusababisha ukajiset apart ukasema mimi ni Mungu? Ni nini ile ilikuwa turn around ya maisha yako ukasema mimi nyuma sirudi?
Okay, kwa familia yetu niko na my brother mkubwa wangu ambaye yeye ndo alikuwa ameokoka hiyo time. So alikuwa akitushawishi sote na wadogo zangu kwamba twendeni kanisani kila Jumapili, twendeni kanisani. Nakumbuka kuna kipindi ilikuwa tunakimbia, ikifika Jumapili tunarauka, tunatoroka kwa sababu hatutaki kuambiwa twende kanisani.
Mnamtoroka. Aha.
But ule uhimizo, tulikuwa wawili na brother yangu mdogo, ule uhimizo la kila siku, nikasema siku moja nitaenda, nitaenda. Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinafanya tunakuwa na ile hofu ni kwamba tutaenda ambiwa tutoe ushuhuda, ambao tutoke mbele za watu. So hicho ni kitu ambacho pia ni mojawapo ambalo kilikuwa kinatutia uoga na ndio kitu ambacho pia kinatia wengi hofu, wanakosa kwenda. Ni sababu tu ndogo kuambiwa toka mbele utoe ushuhuda, lakini shetani anatumia sana hiyo njia ya na kusema sina nguo ya kwenda kanisani.
Utoe ushuhuda. Aha. Hiyo mbinu.
Hiyo ndo kitu iko, kwa sababu vijana ndo wanapenda hiyo sana.
Wow.
So siku moja sasa, ikiwa nilikuwa class 8 term 2. So siku moja aliponiambia twende, nikasema nitakufuata Saturday. Kwa sababu Saturday hakuna watu wengi kanisani, kidogo.
Aha.
So Saturday ilipofika Jumaa, kwa walikuwa wanaenda kwa zoezi, tukaenda wote. So kufika kwa zoezi, kumbe mama mchungaji pia alikuwa ako huko. So tukafanya zoezi, baadaye sasa mama mchungaji akaniambia basi kesho njoo kanisani. So kufika nyumbani sasa nikafikiria niende ama nisiende. Na kumbuka kesho nitaambiwa nitoe ushuhuda.
Aha.
So kitu sasa sauti nyingine ikaniambia sasa, kwa sababu umeenda Jumamosi, jana ulienda, kidogo hautakuwa na ile hofu sana kwa sababu ulionekana.
Kabisa. Aha.
Sasa nikasema acha niende. So kufika ushuhuda nilitoa tu hivyo hivyo na nashukuru. So nilipoanza ndo nikaendelea hivyo.
Amen.
Hiyo Jumapili nilipoenda, mama akaniombea uokovu na hiyo ndo niliokoka.
Amen.
Lakini pia niseme kitu kimoja ambacho ilikuwa sababu nyingine pia ya kuokoka.
Amen. Aha.
Hiyo time nimesema nilikuwa class 8
Yes, umesema ni class 8, umesema ni term 2.
term 2. Na hapo mbele kumbuke kuna KCPE.
Aha.
So KCPE pia ilikuwa njia mojawapo. Nakumbuka kulikuwa tuna wenye walifanya wanasema huo mtihani ni mgumu sana. Ukitazama ukifungua pepa hivi machozi yanatoka. Kuna harufu nyingine kali sana. So hiyo pia ilikuwa njia mojawapo, japo haionekani sababu ya msingi vile, lakini ilikuwa njia mojawapo.
Ya msingi.
Nasema at least wenye wameokoka hawataona ule uoga wakati wa mtihani. So nikaokoka, hiyo pia ikanisukuma na nikaokoka.
Wow.
So haikuwa rahisi kwa sababu vijana ile kuonekana unaenda kanisani kama kijana that time, sijui saa hii, lakini hiyo time unaonekana kama mshamba, lakini hiyo pia iliongelewa, wengine wanakuita pasta na hutaki, so inabidi unajikubali, lakini mimi nilikubali na nikasema hivyo vile nimeanza ndo hivyo ya
Amina. Amen. Amina. Amina. Natumai pale mtazamaji pale nyumbani umesikia. Na huenda kila siku ukitoka, unatoka ukienda kanisani peke yako, huwashawishi na wengine. Ndugu yake Martin aliamua yeye ajira yake ni moja tu, hata washawishi waombee sala ya toba, lakini atawahimiza waandamane naye wakamwone Mungu wake ambaye yeye Martin anamwabudu. Na kwa ushawishi ule wa siku nyingi, Martin leo hii yuko ndani ya ufalme. Kwa hivyo iwapo umekuwa ukialika mtu kanisani na haja respond bado, usichoke. Mama, baba, kijana, mzee, usichoke.
kabisa.
Endelea kusisitizia mtu, tafadhali twende kanisani. Twende, akikwambia Jumapili ijayo mfate tena, kama hakuja mfate tena. Hatimaye akifika, yamkini neema ya wokovu ikamwangukia na akawa mtu wa kufana katika ufalme kama vile Martin Khey alivyo.
Milele yote wewe ni Mungu, wimbo wake Martin Khey, wimbo wa kwanza kabisa. Na je, tunaweza sema huu ndio wimbo uliokutoa au ni wimbo upi unahisi kwamba katika zile nyimbo zako nyingi ambazo umeimba ambao umekutoa?
Huu ndo ulinitoa, huu ndo wengi wanaojua na huu ndo ulinitambulisha kwa watu wengi sana.
Amina.
Yeah.
Amen, amen. Ni vizuri. Kwa hivyo wimbo huu Wewe ni Mungu, ujumbe huu ndio umesema ukiwa kanisani unaweza ukawa unaandika lyrics pale na tune zinakujia unazirecord, unasema hata ukiwa unatembea.
Yeah.
Je, wimbo huu uliutoa katika mazingira gani? Uliupokea kwa mazingira gani?
Huu wimbo hiyo chorus nilipata tu nikiwa church. Pastor akiwa anahubiri. So nikaupata. So kwengine sasa pia Mungu alitupatia akili. So kwengine Mungu alinisaidia nikajaza zile verses niliporudi nyumbani sasa.
Aha.
Yeah.
Amen. Na ikachukua muda gani tokea pale ulipoutengeza wimbo, ulipoandika lyrics, ukascript ukamaliza, ni ilichukua muda gani wewe kuandika? Umeshaandika, ilichukua muda gani baadaye kwenda studio?
Kwa muda kama mwaka sasa. Mwaka.
Ndio ukakutana na yule mchungaji.
Manake yeah, so kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya zile 30.
Okay.
Si nyimbo ya kwanza ambayo niliandika. Ni nyimbo ya kwanza kurekodi lakini si ya kwanza kuandika.
Okay. Oh, aha, nimeelewa sasa.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni miongoni mwa zile nyimbo 30.
Yeah.
Na zile nyimbo 30, hii ni miongoni mwayo.
Yeah.
Lakini zile zingine ambazo umetoa kama ile Umeinuliwa Bwana iko hapo ama hiyo sasa ni nyingine tofauti?
Yeah. Hiyo ni nyingine tofauti.
Na unahisi aha.
Na zile ambazo niliziandika kuna zenye bado sijazifanya mpaka sasa hivi.
Amina. Na unahisi hizi nyimbo 30 utazifanya zote? Maana mafunuo ni mapya kila siku.
Ndo hapo sasa sijajua. Ni kweli, manake ukiangalia hii nyimbo Umeinuliwa ni nyimbo ambayo niliandika one week before niende studio na nimekuambia kwamba kuna nyimbo 30 ambazo sasa hivi zina kama miaka sasa 5 ambazo sijazirekodi.
Okay. Aha.
So Mungu pia ananipatia ufunuo kila siku itwayo leo.
Leo.
So napata inakuwa ngumu kuchagua nitoe nyimbo gani, maanake nyimbo ni nyingi, ufunuo unakuja kila wakati.
Aha. Amen.
Yeah.
Amen. Kwa hivyo sasa katika zile nyimbo 30 umetoa nyimbo ngapi kwenye zile 30?
Kwa zile 30 nimetoa 5 ambazo nimetoa. Zile zingine ni zile nimefanya, nimeandika mbali na ile 30.
Aha.
Yeah. Baadaye niliandika baadaye.
Amen.
Yeah.
Kwa hivyo tuko na 25 treasures seated somewhere zinasubiria majira ya kufunuliwa.
Yeah. Kabisa.
Amina, utukufu kwa Mungu.
Amen.
Na tukizingatia kwamba umesema, umezungumzia kidogo kuhusu maisha yako na ukaongea pale kuhusu safari yako ya wokovu.
Yeah.
Na wakati ulikuwa unazungumzia nikapiga mahesabu ya haraka nikagundua kwamba wewe bado ni kijana mdogo sana. Sasa katika umri huu ulio, umeshawishika, umeingia katika mziki. Kwa neema ya Mungu unaendelea kuandika nyimbo pale na neema ikakukuta ama kibali kikakukuta, ukaenda studio ukarekod bure.
Yeah.
Sawa kabisa. Lakini ulivyokuwa unaendelea, natumai ya kwamba si bure, natumai ya kwamba unagharamika.
Kabisa.
Na haujasikia ama hujashawishika, haujavunjika moyo au hata haujavunjwa moyo pia. Ambio hii bwana unafanya hii, ama ulianza tu umeinuliwa ikaanza kukulipa tayari na mziki ukajipa wenyewe?
Hapana. Hapana. Changamoto ziko, kuna zile zinakupata tu na kuna zile ambazo wengine wanasababisha zikupate. Kwanza watu watakudharau, hiyo iko kawaida. So kwa mfano, nakumbuka kuna wakati nilikuwa shule, kulikuwa na talent show kwa high school. Sasa katika ile talent show nikachukua nyimbo yangu moja nikasema hii nitaimba.
Aha.
Sasa kwa sababu hiyo wakati ilikuwa bado niko na uoga, nikaimba pale, sikumaliza, nikaishia katikati na nikapeana microphone.
Aha.
Sasa kupitia pale sasa watu wakaanza kunidiscourage. Wewe hata haufanyi kitu, unashindwa mpaka na nyimbo ambayo umeiandika mwenyewe.
Aha.
So hiyo nayo ikawa sasa inanivunja moyo kwamba basi nitaweza. So lakini sasa kwa sababu mimi mwenyewe tayari nilikuwa nimeshaamua, sijarekodi, lakini ni nyimbo ambayo niliimba pale ilikuwa sijairekodi. Sasa ikawa sasa ikanivunja moyo, lakini sikuacha.
Nikasema kwa sababu niko na nyimbo nyingi ambazo nimeziandika, hizi nyimbo si bure, kuna siku nitazirekodi.
Amen.
So hiyo haikunivunja moyo. Mwingine ananiambia basi hata ukitaka kutoboa basi unless ufanye collab na Diamond ndo utoke, no. Lakini sasa hiyo kitu hata mtu akiniambia hivyo mimi najua sio upande wa kule, siko kwa ule upande. Na pia ufamous, sisi hatuimbi kwa sababu ya ufamous. So sasa hao wanaongea kwa upande wao kwamba nikiimba na yeye ndo nitajulikana ama ndo nitapata pesa haraka. Lakini sasa hiyo kitu kwa sababu siimbi kwa sababu ya watu kuwafurahisha tu, lakini naimba kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenipatia na ni kitu ambacho ni deni.
Amen.
So si hiyo changamoto ambazo nimepitia ama nimezisikia kwa watu bado hazijanivunja moyo vile sana. Ndio kuna kipindi unakaa unafikiria, una manake kurekod, kufanya video una spend, alafu si immediately ambapo mitandao itaanza kukulipa.
Amen. Yeah. Aha.
Lakini sasa nasema ipo siku, acha ni invest, lakini kuna siku utanilipa.
Muziki utakulipa.
Yeah.
Amina. Lakini hivyo hivyo aliyekushauri kuhusu kolabo na mwimbaji ambaye anaimba nyimbo tu secular, pengine ameona kwamba ni muziki unafanya vizuri zaidi katika ulimwengu wa sasa ukiimba secular songs, na naamini hata wewe nao umefanya research na unajua ya kwamba hilo analokuambia ni kweli.
Yeah. Yeah.
Je, ni nini kinakufanya utake kudumu kwa gospel badala ya kuimba secular music? Maana sauti unayo, neema ya kuandika unayo, na kama ulivyosema vizuri tu, Mungu amekupa na akili, unaketi unatunga, unaandika mistari mizuri. Manake nyimbo naamini ya kwamba vile umesema mara nyingi ukitembea ama ukikaa ukihubiriwa unapata ufunuo.
Yeah.
Vile vile mtu akipita katika changamoto za kila siku na pitapita za maisha, huenda akapokea as in vitu za kuandika, ideas.
Yeah.
Je, wewe hujatokea ulivyoanza gospel ukatunga na ukaandika ukarekodi, achana na kutunga, maana kutunga umetunga nyimbo 30 bado hujaingia studio, ukaingia na moja ya kwanza.
Yeah.
Lakini hapa katika kule kuandika zile nyimbo umemaliza, umeingia studio na moja, haukushawishika sasa hii ya pili naweza nikafanya ama ni aha.
Yeah. Okay. Upande wangu baada ya kutoa ile nyimbo ya kwanza ilinipatia nguvu. So ilinipatia nguvu ya kuendelea. Sema kama hii moja nilifaulu, hata ingine pia nitafaulu. Na pia nashukuru kanisa lilinishika mkono.
Amen. Aha.
Nilipotoa ile nyimbo ya kwanza kanisa lilinisaidia, watu marafiki wakaniambia endelea, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nawaambia niko na nyimbo 30 lakini hizi nyimbo sijazirecord.
Amen.
So wanakutia moyo tu, utarecord, utarecord. So niliporekodi nyimbo ya kwanza walinitia moyo, na hata kama wengine hawakutoa pesa lakini walinishawishi na sikukata tamaa.
Aha. Amen.
Na nashukuru.
Amen. Amen.
Yeah.
Kwa hivyo kwa kusema kwamba kanisa lilikutia moyo ama lilikusupport, wengine hawakutoa pesa. Kwa hivyo kwa maana nyingine kanisa lilisimama na wewe, waliamini ile ndoto yako na wakaamua kwamba huyu ni wetu mtu, acha tumsupport.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo kanisa ikakupatia support, ukaenda studio tena, ama kanisa ilikusupport vipi? Maanake kuna mwimbaji pale nje ni kijana mdogo anajiuliza, na mimi nitatoboa vipi?
Okay, support nyimbo ya pili, kanisa ya nyumbani ambayo ni Jesus Healing Center walinichangia. So nakumbuka walinichangia, pastor aliraise hiyo issue kwa kanisa, akamwambia kuna kijana hapa kuna hii ndoto lakini support yake iko chini, so tumshike mkono.
Amen.
Nashukuru walinichangia ile kidogo walinipatia na nikasaidika, nikatoa hiyo nyimbo ya pili.
Amina. Amen.
Yeah.
Pengine kwa dakika moja, hebu mshukuru huyo mchungaji. Yupo hadi leo?
Yeah, yupo.
Basi hebu kidogo angalia kamera pale umshukuru yule mchungaji, kwa sababu kile alichokifanya ni kwamba yeye alifanyika mlango wa wewe kuweza kuendelea kihuduma.
Okay. Kabisa kabisa.
Amen.
So ningependa kumshukuru Bishop Enoch Tsuma wa Jesus Healing Center pale Kasemeni kwa Ndara. Yeye alinisaidia sana ku raise issue ya uimbaji katika kanisa. Alitambua wito wangu na akaona kwamba kuna matumaini na kuna umuhimu wa kunisupport, maanake baadaye nitakuja nitasaidia pia wengine ambao wanainuka.
Amen.
So namshukuru sana, Mungu ambariki pale alipo na muinue katika viwango vingine.
Amen.
Yeah.
Mchungaji, Natumai ya kwamba hili umelipokea na hilo dogo lilofanya la kushawishi washirika wasimame na mshirika mwenzao ama na mtoto wao. Leo hii kwa neema ya Mungu amefika hapa ndani ya The Sop TV na anaonekana duniani kote. Kwa hivyo Mungu abariki sana na wachungaji wengine pia ambao wanasimama na vipaji vichanga na watoto ambao wanainuka pale kanisani.
Amen.
Maana ndoto zipo nyingi, lakini wasiposhikwa mkono huenda wasisonge. Turudi kwako.
Yes.
Naomba kurudi kwako na hili.
Sawa.
Je, huyu mwimbaji alipoamua kwamba sasa nimemfuata Yesu, katika umri mdogo ambao uko nao, umeangalia maisha yalivyo na vijana wanavyopotea, na kuna kijana pale bado ako high school, wengine pengine bado, na kwa neema ya Mungu atatazama clip hii siku nyingine ama leo anaitazama.
Yes.
Unaweza mshauri vipi? Unaweza mzungumzia vipi ili kwamba na yeye ashawishike ya kwamba kwa Mungu tunaweza tukadumu? Manake bado umri ni mdogo ndugu yangu.
Kabisa. Okay, kumshauri ni kwamba asife moyo. Mwanzo unaweza kuwa na changamoto, lakini the more ukianza na ukijua kwamba hii kitu si yangu, ni Mungu alinipatia na ni deni ambayo nafaa kufanya na nisipofanya nitadaiwa. So usidharau mwanzo mdogo. Wewe amini kwamba kuna Mungu ambaye ni msaidizi anakusaidia. Mungu mwenyewe anatoa njia kwa watu tofauti tofauti. Na support utapata, kwa mfano kama mimi ninapata support kwa wengine ambao hawajaokoka lakini bado wananisupport. So wewe mtazamaji ambaye bado hujaanza ama uko na hiyo ndoto ambayo umeanza na unakata tamaa ama unashawishika kuacha, usiache, kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ni uimbaji, tunatoa huduma, tunatoa maneno ambayo Mungu anatufunulia atusaidie watu tofauti tofauti.
Amen.
Kuongezea mziki wa gospel ama uimbaji wa nyimbo za Injili ni nzuri kwa sababu unasikizwa na watu wote. Hiyo ni kitu ambayo nimerealize.
Aha.
So secular huwezi cheza kanisani, lakini gospel inachezwa mpaka kwa mangwe, mama klabu wanacheza.
Aha.
So kumaanisha kwamba ni kitu ambacho tumebeba vitu ambavyo ama ujumbe ambao Mungu anataka usikizwe na watu wote.
Amen.
Kwa hiyo usiache, wewe ambao unanitazama, usiache hiyo huduma ama huo mwito ambao uko nao.
Amen.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba mziki wa Injili ama gospel unaimbwa, umekubalika kila mahali, unaimbika, na kuna mziki mwingine unaweza toa usikubalike kuimbika mahali ambako, kwa mfano setup gani umetaja kanisani ndio, na setup gani nyingine ambao unaona pengine mziki wa hivi hivi hauwezi chezwa?
Umekubalika kabisa. Yeah.
Mama baba wameketi pale nyumbani na Martin Kay ametokezea pale na wimbo wake, na tuseme ni wa kidunia. Umetokezea pale Martin ndiye msanii, pengine baada ya matangazo kwenye televisheni, alafu anaimba pale. Unaona ikikubalika, maanake umetaja kanisani ndio, lakini naamini pia hata watu wakiwa wameketi nyumbani kuna miziki ambayo watu wanaweza chagua kusikiliza.
Kabisa.
Aha.
Okay, na nimesema gospel inasikizwa na watu wengi kwa sababu ni maneno ambayo yanatia mtu moyo. Ni maneno ambayo yanajenga mtu. So inaweza kuwa mtu huyu mtu hajaokoka, lakini ukapata anasikiza, akajipata kwa shida ambayo inamfanya asikize gospel ili afarijike tu.
Aha.
No, ndio maana nasema unasikizwa na watu wengi na watu wote.
Amen. Amina.
Yeah.
Amina. Basi mmemsikia, natumai kwamba mmemsikia ndugu yetu pale Martin Kay, kijana mdogo huyu anasema yeye aliamua ni gospel na anajua kwamba ni deni anadaiwa. Basi juma lililopita tulisema kwamba andika maono yako vizuri, yasomeke vizuri, ndio hata anayepita aweze kufanya nini? Kuyasoma. Aliandika maono yake vizuri, aka prepare his songs very much ready. Ilipotokea opportunity akiongea na mchungaji pale, mchungaji akajitambulisha kwamba anaitwa mchungaji Andrew, akajitambulisha akasema yeye ni producer. Kwa sababu alikuwa ameandika maono yake vizuri, akajikuta ndani ya studio, na leo hii tuko naye Martin Kay. Natumai na wewe pale nyumbani utaandika maono yako vizuri ili kwamba yaweze kusomeka. Mungu akubariki sana Martin.
Amen.
Tutakaporejea tutakuwa tunapokea feedback kutoka kwa mtazamaji wetu pale. Kina Papa Solo, mmemsikia ndugu yetu hapa, Mama Precious umemsikia huyu. Je, una lipi la kumwambia kijana huyu wetu mdogo? Kwa hivyo tutakaporudi tutakuwa tunasikiliza, tunasoma. Wewe unasema umeona nini? Umeona nini pale kwa Bwana? Bwana amekufanyia jambo gani?
Anasema ameona ni huruma zake tu, ameona ni fadhili, rehema na wema wa Bwana. Natumai na wewe pia una wimbo, una ushuhuda, ndio maana unatuma request yako hapa ndani ya Request Sunday, maana Request Sunday inasita kuwa Request Sunday usipotuma request. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuzidi kuchangamka na kutuma request mahali hapa. Sasa tunarejea kwako rasmi, Martin Khey.
Yes. Naam.
Jua jina hilo kidogo najaribu kulinukuu ndani ya akili ndio nisiweze kulipoteza. Martin Khey, uimbaji wako ni mzuri na unaimba nyimbo nzuri.
Yeah. Asante. Asante.
Wewe ni kijana, ungeweza kutafuta, ungeweza kuchagua midundo mingine, manake genres ni nyingi katika uimbaji, ungeweza kutafuta midundo mingine, lakini ukaamua tu utumie mtindo fulani katika uimbaji, lakini zaidi sana ukaamua tu ya kwamba maneno yanakuwa clear. Wengine wanaimba na ukitafuta mali ametaja Yesu Baba utakosa, lakini wewe ukaamua mimi nitaenda tu na hii.
Kabisa.
Manake unajua watu wanasema ukiimba wanaita contemporary, nadhani kama sijakosea. Yaani uimbe tu wimbo wa kulinua jina la Bwana, lakini usitaje Bwana Yesu sana, uimbe tu ili kwamba uingie kila mahali. Lakini ukaamua yote, hapana, mimi nitaimba nikiwa namaanisha na ujumbe wangu ufike ninavyotamani ufike. Na kwa kweli jioni ya leo ujumbe umetufikia.
Asante.
Ujumbe umetufikia na natumai kwamba umefikia pia pale mtazamaji nyumbani. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuchagua kufika. Sasa sijui tukupate wapi?
Asante. Okay, mimi mnipate YouTube, Boomplay, Sikiza tu, naweza set, Mdundo. Ya, huko napatikana TikTok, Facebook napatikana, jina ni Martin Khey tu hivyo.
Aha. Martin Khey, K inaandikwa vipi ndio tusitafute tukakukosa?
Yeah. Okay, ni Khey, Khey. Yeah.
Natumai pale umesikia. Na napenda kusema ya kwamba ukipata nafasi ama fursa kama hii ya jioni ya leo, ama ukitunukiwa kama hivi, uweze kumpata mwimbaji ambaye wewe unaweza kufanyika baraka kwake kwa njia ya kumsupport. Usisite. Subscription, madamu uko na bundles ama wifi, haitakugharimu kitu chengine cha ziada. Kwa hivyo ningependa kukusia kwamba ukifika pale katika channel yake ya YouTube, pitia tu pale, subscribe, muongezee subscribers, maana digital platform inahitaji enough subscribers, especially hiyo ya YouTube inahitaji enough subscribers ndio aweze kupata kuingia kwa monetization. Kwa hivyo usipomsaidia hataweza kufanikiwa. Na kama vile tumesikia mwanzo pale ya kwamba alikuwa na watu ambao walimshika mkono akiwa high school. Somebody became a door in his life, anaitwa Pastor Andrew ambaye ni producer wake. Alafu hatimaye tukasikia ushuhuda wa mchungaji wa kanisa la nyumbani, pia akafanyika mlango kwake, akaweza kupenya na kupita na kufika mahali.
Yeah.
Sasa na leo hii na wewe ndugu yangu pale nyumbani mtazamaji, fanyika mlango kwa maisha ya Martin Khey kwa kumsupport huduma yake. Amepeana social media handle zake, natumai kwamba utamtafuta pale Martin Khey ili kwamba azidi kusonga mbele, kesho tumuone mbele zaidi. Kwa hivyo basi, mwisho kabisa, kuna kijana pale, kuna mtu wa umri ambao unaomlingana, mwingine ni mdogo, and there must be people ambao wana look up to you, wanaangalia, wanaona huyu Martin, najua kwamba umekuwa na mang'ang'ano yako, lakini hata hivyo umesimama ndani ya Kristo.
No. Yeah.
Sasa natamani ya kwamba kwa dakika moja ama sekunde 30 uzungumze na mtazamaji pale kwa kumtia moyo ama chochote ambacho Mungu amekitia ndani ya moyo wako, ya kwamba siku kama leo ukifika studioni utazungumza na mtu.
Naam.
Karibu.
Asante. Kwanza niseme kwa wewe unayenitazama na hujaokoka, Yesu aligharamia maisha yako. Kwanza mkubali uokoke, alafu beba familia yako, usiokoke tu peke yako. Kama vile ndugu yangu alinishika mkono mpaka nikamjua Kristo, wewe na ukipokea Kristo, beba familia yako. Na kwa yule kijana ambaye ana mwito, anajisikia kwamba anaweza mtumikia Mungu kuimba, nafasi ipo, wewe anza. Mungu yuko, atakusaidia, atatuma watu wasaidizi, watasimama pamoja na wewe. Na ukiamka tu unaweza jitamkia kwamba useme mimi nina nguvu na mimi ni zaidi ya mshindi, na Mungu anakusaidia, kwa sababu kwa kutamka pia kuna nguvu.
Amen. Amen.
Yeah.
Amina. Matamshi yana nguvu. Kwa hivyo tamka ya kwamba unaweza.
Kabisa.
Martin Khey anatupatia siri pale, anatuacha na siri nzito ya kwamba maneno yana nguvu.
Yeah.
Tutamke na tutakapotamka hakika Bwana atatuwezesha. Basi tumekuwa naye Martin Khey hapa studioni ya The Sop TV. Nasema Mungu akubariki sana kwa kufika.
Amen.
Neema ya Bwana ikutangulie popote utakapokuwa.
Amen. Amen.
Natamani kujua zaidi ila muda umeyoyoma. Kwa hivyo tutakusubiria.
Yeah.
Najua miaka ijayo kuna mahali tutakuona.
Yeah.
Kwa neema ya Mungu akufikishe na atimize matamanio ya moyo wako.
Amen.
Tunarudi upande wa pili wa studio ili tuweze kuzidi kubarikiwa.
Amen.
Karibu.